Tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025. Siku zinazidi kuyoyoma kuelekea mwisho wa mwaka huu 2025, lakini jambo kubwa ni kwamba tuna new season imeanza, msimu mpya wa mashindano ya kabumbu duniani umeanza kwa ligi mbalimbali barani Ulaya na kwingine Afrika kuanza takriban kwa wiki mbili zilizopita, lakini EPL juzi imeanza na jana La Liga imeanza. Ujerumani pale wamefungua pazia la msimu kwa mechi ya Super Cup, Bayern Munich akifanikiwa kuendeleza mwambo wake katika medani ya soka nchini Ujerumani. Nchini Ufaransa na kwenyewe mambo yameanza. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta anazidi kutanua rekodi yake ya mwanasoka bora wa muda wote hapa nchini baada ya jana kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya Ufaransa, ligi A, akiingia akitokea bench kwenye timu yake mpya ya Le Havre jana katika mechi ambayo walipoteza, lakini kiwango cha Popa kimewavutia wengi walioshuhudia mchezo wa jana. Katika CHAN, Tanzania imemaliza mechi zake za kundi B bila kupoteza hata mchezo mmoja, ambayo ni rekodi nyingine kwao, kwetu kama nchi kufanikiwa kumaliza mechi za makundi bila kupoteza, kutoka kupigania bila mafanikio hatua ya kwenda robo fainali hadi kufuzu kibabe. So far rekodi yetu ndio bora kuliko rekodi ya timu zote zinazoshiriki fainali hizi za CHAN. Kama kawaida Sports AM awamu ya kwanza huwa tunakuwa na miongoni mwa magwiji ambao walitamba katika medani ya michezo hapa nchini Tanzania, michezo tofauti, na kipindi hiki ni kipindi cha soka na ni kipindi cha CHAN, na tupo katika mfululizo wa kualika magwiji wa CHAN, waasisi wa CHAN. CHAN ya kwanza 2009 Tanzania ikiwa moja kati ya nchi 8 ambazo ziliasisi mashindano haya kule Ivory Coast. Alikuwepo last week hapa Abdikasim Sadallah Babi, lakini alikuwepo Athmani Idi Chuji, alikuwepo Mrisho Halfan Ngasa, na pia tumewahi kumwalika Musa Hassan Mgosi katika mfululizo wa magwiji wa CHAN. Na leo kwa mara nyingine tena tumerejea huko huko 2009, ingawa tu tumehama position, tumekuwa na midfielders na striker. Leo kwa mara ya kwanza tunapata mlinzi kitasa hichi cha kushoto Juma Khamis Jabu, wengi wanakuwa wanamkumbuka hususan mashabiki wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam ambako alikipiga kwa mafanikio kabisa. Hapana shaka ndugu yetu Pandu atakuwa ashapandisha wasifu wa Juma Jabu pale, unaweza ukasoma kwa wale ambao walipishana nyakati uwanjani na Juma Jabu, kwa maana kwamba hawakumuona. Nazungumzia wale 21 years old walikuwa wadogo labda wakati huo. Sasa wasifu wake utakuwa umewekwa hapo na ndugu yetu Pandu Panduro. Utaweza kusoma wasifu wa Jabu, lakini mwenyewe mwamba amevimba huyu hapo.
Nipo hapa.
Salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam, kaifa alhali?
Sifa moja kubwa, Juma Jabu ni miongoni mwa vijana ambao wanatoka kwenye familia zilizoshika dini haswa. Yeye na ndugu yake Nuhu wote ni wacha Mungu kweli kweli, na huo ndo urithi. Mzee Jabu mwenyewe akutaka wamesomesha madrasa na hata mpira pia madrasa ndio ulianzia.
Yeah, kabisa ndio.
Sawa. Anatueleza mengi akiwa hapa. Karibu sana Juma.
Asante, shukrani. Kwa jina naitwa
Kwa sasa hivi mpira umepumzika kabisa au umeacha? Umepumzika umeacha kabisa?
Nacheza mpira sasa hivi, tuko na timu yetu Simba Regent. Sasa hivi niko kwenye tasnia ya Simba Regent ya kuna ligi yetu ya, kwa hiyo nipo sasa hivi kwenye Simba Regent.
Ndio naonaga bara lenu.
Bado nacheza, bado nacheza.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Nimekualika hapa kwa ajili ya kuzungumzia CHAN hii ya mwaka 2009.
Yes. Yeah.
Your story there, akipenda tu MJ anatokea hata hapa na wewe unaangalia ile profile yako since unaibuka pale Makongo,
Yeah.
unakwenda Kagera Sugar mwaka 2005.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho nakumbuka zaidi ni kwamba baada ya nyinyi tuanzie pale mlipofuzu kushiriki fainali za, mlikuwa mweke rekodi ya kuwa timu ya kwanza vijana kufuzu fainali za Serengeti Boys ile, lakini baadaye
Ndio. Yeah. Serengeti ile. Yeah. 2004, 2005, yeah.
mlikatwa rufaa, mliwapiga Zimbabwe na Zambia.
Ndio. Yeah.
Kisa ilikuwa kwa sababu ya Nurdini. Ndio.
Nurdini.
Ya, ndio.
Sawa sawa. Okay, naona MJ kaanzia pale anapopenda yeye. Tulikuwa tunamzungumzia Popa.
Sasa
Jana Mbwana Samatta amecheza kwa mara ya kwanza ligi ya Ufaransa.
ndio.
Angalia nyuma hapo kunayo picha unaiona hapo.
Namuona. Ya, anapeperusha bendera ya Tanzania.
Ulimpokea Simba.
Ya, kabisa nimempokea. Alinikuta pale Simba nikampokea. Alitokea nani? Timu moja hapa ya nani?
African Lyon.
Africa Lyon. Ya, alikuwa bado yuko kijana, nikampokea pale, tukaishi naye vizuri kabisa. Tuliona nani mwenendo wake unaoenda, tukajua kabisa huyu kijana utafika mbali. Ukiangalia height yake na jinsi anavyocheza, kwa kweli tuliona kabisa Samatta atakuwa moja ya nyota mmoja Tanzania ambayo ataipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Kwa hiyo tuliona nyendo zake, tukaona huyu atakuwa baadaye atakuwa kioo cha Tanzania. Ya.
Hiyo mechi unaikumbuka?
Mechi ipi?
Hiyo mna hapo mnashangilia hilo goli.
Hii mechi kwa kweli, bana mechi zilikuwa nyingi nyingi, hii ilikuwa international game. Ya, kwa kweli sikumbuki vizuri mechi ilikuwa na timu gani sijui. Ilikuwa taifa ya zamani, lakini sikumbuki mechi ilikuwa.
Kuna mechi moja mcheza nafikiri na timu moja ya huko sijui Komoro. Ile mechi kule nje sijui mlifungwa, ngoja nitarudi nitaangalia. Sasa mlivyorudi mpaka half time mambo yakuwa mambo.
Ndio.
Samatta ndo aliingia, alifunga sijui magoli mawili.
Aliingia sawa. Magoli mawili alipiga.
Alifunga yeye na ule Mganda Patrick Ochan, waling'ara sana kwenye ile mechi.
Sana, ndio mechi ambayo
Na hiyo mechi na Mazembe hii.
hii sio na Mazembe.
Afu na Mazembe pia ndo wakacheza tena Samatta ndo kutoka ile mechi Samatta ndo akawa anapata nafasi sana.
Ndio. Ya. Na baada ya mechi ya Mazembe.
Na mechi ya Mazembe pia akapewa nafasi.
Ya, alionyesha sana.
Yeye na Ochan walicheza vizuri sana, mlifungwa.
Ndio, tulifungwa ile lakini wakaondoa.
Na ndo wao wakaondoka. Ilikuwa timu moja, ngoja Masudi Sananya atanitumia message hapa. Ela Misuje sijui ya Komoro nakumbuka ile timu, ngoja.
Ilikuwa Kakomoro.
Ilikuwa timu unakumbuka mlienda Komoro mechi ikawa ngumu sana.
Nakumbuka tulienda. Ya, naikumbuka.
Alafu mkaja mpaka first half mechi kama imekataa hivi.
First half ilikuwa ya mechi ilikuwa Patrick Phil, ya.
Kocha alikuwa Patrick Pili. Akainua Samatta.
Akaingia sabu. Akaja kubadilisha mchezo, alifunga goli mbili.
Kabadilisha mchezo.
Ndo hapo alipoanza kutoka sasa Samatta, hapo ndo anaanza kutambulika.
Huyu pembeni sio Budibanka kwa nyuma huko.
Hapana, sio Mudibanka, huyu alikuwa ni Mzanzibari. Yule Mzanzibari Strikers, jina lake kidogo imenitoka. Shiboli, ya, huyu Ahmed Shiboli.
Shiboli. Ahmed Shiboli. Na huyu alompa haki kule ni Mgosi au nani kule?
Yupi? Huyu huku ni nani?
Shamte.
Sio Shamte, huyu nani? Nani?
Mgosi.
Hapana, sio Mgosi, midfield nani? Rashid Gumbo.
Chidi Gumbo, Chidi Gumbo.
Ya, huyu Rashid Gumbo, midfield, fundi.
Afu wana wao wametoka sehemu moja hao.
Fundi mmoja Rashid Gumbo midfield.
Fundi Gumbo. Hao wanafahamiana vizuri kona zao zote hao.
Bwana, hii Simba ilikuwa hatari sana. Yaani msimu huu, ilikuwa msimu huu ya tulichukua ubingwa bila kufungwa mechi hata hii moja. Yaani mechi yetu ya kufungwa ilikuwa draw, lakini hatujawahi kufungwa mechi zote, tumeshinda na tukachukua ubingwa bila kupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo ilikuwa Simba dume hii hapo.
Ilikuwa Simba dume.
Ya. Yaani ukiangalia nani kikosi cha msimu hapo, ilikuwa hatari sana.
Always Simba dume mzee. Sema wewe, unajua Simba dume kweli kweli.
Simba dume, lakini sasa hivi kidogo inagwaya gwaya.
Always Simba dume.
Kuna vibaadhi ya vijana kidogo wanatuangusha.
Kuna mtu anaitwa MJ, Mjana Eli. Yeye ni mpenzi sana wa Simba.
Ya, sawa sawa.
Simba dume kafarijika kabisa. Yaani umemsuuza na nafsi yake.
Ya, Simba always Simba. Tuangalie msimu unaokuja labda ma changes zitakuwepo.
Sema mwanangu umetoa jicho hapo, umefurahi kweli hapo mbele ya kamera yangu.
Unajua international game afu ile timu ikinafanya vizuri nyumbani afu ukiangalia crowd mashabiki rafiki yangu wote wanaitika.
Sawa. Sasa pamoja na hayo na wasifu wako huko hapo, najua Pandu hana baya na mjadala atakuwa anatuchanganyia picha. Kwa hiyo tukiona picha kutuvutia tutaongelea. Kwa sababu tujielekeze kwenye CHAN. Hii ni kombe mnashinda.
Yeah, picha.
Unalikumbuka ubingwa wa ligi.
Yeah, hiyo tunachukua ubingwa wa ligi kuu.
Ndio msimu huo huo.
Ndio msimu huo hapo tunachukua ubingwa.
Baada ya ubingwa ndio mechi sherehe zikaja jioni.
Yeah, kabisa.
Sawa. Tujielekeze sasa hapa CHAN.
Yeah, ndio.
Sio? Baada ya kufuzu CHAN mmeenda kwa mara ya kwanza Ivory Coast.
Yeah.
Mapokezi yenu pale yalikuwaje? Mnakwenda kwenye tournament kwa mara ya kwanza, unajua. Kwa sisi Tanzania kwa tangu mwaka 80 ile, kwa muda umepita Tanzania kwenda kwenye tournament kama ile ya CAF official tournament.
Yeah. Muda mrefu sana. Yeah.
Yani tofauti na mechi kwenda kucheza mechi na kurudi au kwenda kwenye mashindano yenu ya CECAFA, mnakwenda Rwanda, Burundi, sijui Sudan, mmerudi.
Yeah.
Sasa mnakwenda kukutana na nchi zote, yani mnakwenda kwenye ramani nzima ya Afrika.
Za Afrika. Yeah.
Mapokezi yalikuwaje? Na nyinyi wenyewe hali yenu ilikuwaje? Mlikuwa mnajisikiaje? Na Kwa ujumla mambo yalikuwaje kwenye mashindano ya 2009 kwa unavyokumbuka?
Okay. Nakumbuka mapokezi yalikuwa mazuri kwa sababu ukiangalia walishajiandaa kwa kila kitu. Kwa hiyo tulipokelewa vizuri, tukawekwa hoteli nzuri, mazoezi tukapewa viwanja vya mazoezi mazuri, sehemu ya kula ikawa nzuri, yaani kulikuwa hakuna tatizo lolote. Mapokezi yalikuwa mazuri, kila kitu natumai kilienda vizuri kabisa. Walijiandaa kwa kweli.
Sio natumai hapo, unajua unatuelezea wewe ndio shuhuda.
Ndio tunakuelezea kwa kweli.
Natumai nini ndio niseme.
Ya, tumepokelewa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yalikuwa mazuri sana, tumepokelewa vizuri, kulikuwa hamna shida yoyote.
JJ.
Hali ya hewa ilikuwa nzuri, viwanja vya mazoezi vilikuwa vizuri kwa kweli, yani tulikuwa tuna enjoy, tulifarijika.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikirudi nyuma kwenye mechi za mchujo hizi, ulikuwa on fire kipindi kile, maana nakumbuka wewe ni kati ya wale vijana ambao baada ya Serengeti tu mkapandishwa timu ya taifa ikaenda Rwanda kwenye mashindano, mkaongezewa machupa na nani?
Yeah. Yeah, tulienda nani Ethiopia, so Rwanda.
Ethiopia, mliongezewa machupa Meki.
Yeah, ile tu machupa, yani ile ilichukua timu ya taifa kubwa ile, ilikuwa timu ya taifa kubwa ilikuwa inacheza mashindano ya nani CECAFA, yeah. Walikuwa Meki, walikuwa na kina Victor Costa na Mpoka, walikuwa Juma Kaseja, walikuwa kina nani, wakina nani?
Kuna picha hapa, ngoja mjana changanya, tutasema hii hapa. Changanya picha mjana hii hapa ndo Serengeti yenyewe.
Ni okay. Hii ilikuwa ndo Serengeti yenyewe, Asmani Chuji, huyu hapa mimi, huyu hapa Jumanne Ramadhani.
Namuona Chuji na huyu nani Jumanne Ramadhani kwa center back.
Ya, alikuwa anacheza left back. Mimi nilikuwa nacheza midfield.
Alikuwa left back, midfield wewe namba 6.
Mimi nilikuwa nacheza namba 6. Unaona bana.
Tuchanganyie, rudi nyuma kidogo kama tumeipita ile picha. Tumeipita hiyo picha. Hii hapa Serengeti mnapongeza baada ya kufuzu.
Hii Serengeti tunapo baada ya kufuzu hapa ilikuwa Kibadeli hapa na hiyo liga okay.
Kibali hajazeeka sana. Twende mbele, hajaifikia. Tutarudi huko, tutarudi huko. Twende tena ile picha nakumbuka ipo hapa. Hii hapa. Sio hii.
Hii kikosi cha Serengeti sio hii.
Hii Serengeti, sio hii Serengeti.
Ya, hichi kikosi hii ilikuwa Zambia, hichi hapa hichi.
Twende. Hii hapa, hii hapa, ehe.
Ya, unaona? Na Pawasa yuko hapa, yuko Machupa yuko hapa, huyu hapa Yusufu Mgwao ambao tulikuwa naye.
Ehe. Machupa. Mgwao mlikuwa naye. Mecky Maxime.
Mecky Maxime alikuwa nani, Kisiga, Shabani Kisiga, Victor Costa na Mpoka.
Victor Costa.
Umeona bana.
Wengine wote watoto.
Wengine wako huko pembeni.
Nakumbuka hii Ethiopia hii.
Ya, hii ilikuwa Ethiopia hii.
Mlitolewa robo finali.
Tulitolewa robo finali.
Okay. Nachobaanisha ni kusema kwamba baada ya kuibuka Serengeti Boys ukaikamata ile namba 3.
Hapana. Yaani Serengeti Boys mimi nilikuwa nacheza pale midfield kama namba 6.
Midfield. Hapa ulikuwa Meki ndo namba 3.
Hapa Meki namba 3. Ya, hapa nilikuwa nacheza Meki namba 3.
Wewe
Mimi nilikuwa na, ya, sisi tulikuwa vijana, yani tulikuwa yani tunapewa uzoefu ya nafasi.
mnapewa nafasi.
Ya.
Okay. Mechi na Kenya kufuzu. Unakumbuka zile mechi moja ya kwanza Kenya mlifungwa goli 1, mkaenda Mwanza mkashinda goli 2.
Ya, naikumbuka ile mechi nilicheza.
Ulicheza mechi?
Ya, mechi
Haya, mechi ya pili na Uganda, mlishinda 2-2 Mwanza, mkaenda kutoa draw 1-1 Uganda.
1-1 kule Uganda. Ya, nilicheza pia kule Uganda.
Na Tanzania na Sudani ile ulifunga goli hivi kuna mechi ulifunga goli zuri sana katika ziliambatana. Moja ilikuwa ni African qualifying na moja ya CHAN.
Ya.
Tena mechi zote ulishine sana hizi.
Ya, ilikuwa
Ulishine sana, ulikuwa tayari unacheza full back 3.
fullback 3 ya.
Mechi na Sudani ile mnashinda goli 3 hapa.
Ya, naikumbuka. Ya, tulishinda hapa mechi.
Ulifunga goli 1 ile mechi.
Ya, naikumbuka.
Unapocheza na Chad sijui mfululizo, kuna mechi na Chad ulikuja, zote mbili ulifaa vizuri sana.
Ilikuwa tulikuwa nilifanya vizuri, nilichukua mpira huku kutoka kushoto, nikadribble, nikawachukua kati, nikachukua kati, nikampa moja pasi moja Ngasa, akaja akafunga. Kwa kweli Maximo alikuwa ananipenda, alikuwa ananikubali sana kutokana na discipline na uwajibikaji uwanjani.
Na uwajibikaji exactly.
Unaona? Kikubwa ni kuwa na discipline, ukizingatia nini kocha anataka, ukizingatia wachezaji uliokuwa nao wanakusupport pamoja, mnafanya kazi pamoja. Kweli kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na performance nzuri sana.
Sawa sawa. Tena sasa kwenye CHAN yenyewe, mechi mnaingia pale, mechi yenu ya kwanza mnacheza na Senegal kama unakumbuka.
Na Senegal, ya, walitufunga goli 1.
Senegal.
Ndio naikumbuka. Mechi ilikuwa tough kutokana na sisi bado ndo first time pale tunaingia katika mashindano makubwa kama yale. Kwa kweli ilikuwa tough, alafu tumekutana na timu kidogo iko juu kwa kwetu. Wale kidogo uwezo wao ulikuwa juu tofauti na sisi kinani. Kwa hiyo tulicheza, lakini tulifight nao. End of the day wametumia chances ambazo walipata. Tuka lose match. Ya, game ya pili tukaja tukacheza na nani?
Ivory Coast.
Tukacheza Ivory Coast, tukawafunga goli 1.
Ilipigwa cross, Ngasa akaja ka diving head, goli moja kaondoka hilo hilo. Goli nani mechi ya tatu inayofuata tukatoka 1-1. Tulikuwa tushaongoza goli 1-0.
Mlihama mji hapa.
Tulihama mji, tulienda nani? Tulicheza nao Zambia, ilikuwa na Zambia. Tulicheza mpira da.
Mpaka goli dakika 88 alifunga Nsajigwa kwa penati. Alipiga bonge la shuti kwa mguu wa kushoto.
Hiyo ilikuwa okay, ya.
Umeona eh?
Ya, ndio naikumbuka.
Alafu sasa dakika zikaisha, hadi za nyongeza zikaisha, alafu yule Shaban Dili akawa hajui afanye nini, alale au aanzishe mpira. Kuna mpira mmoja mkuelewana kaanzisha, basi imepigwa counter, ndo hiyo hiyo.
Counter imepigwa, ilikuwa faulo, piga pa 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 faulo pa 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 delay, wakapata kona. Pata kona ndo wakaja kufunga goli ile la kona.
Yesu alipiga counter baraji kupoteza mpira mpaka ukapata kona.
Wali yep. Ndio kaja kona, wakacheza ile kona. Kona imepigwa, mabeki wameokoa ile rebounce ikamkuta striker wao mmoja, rebounce alikuwa free, hajamakiwa. Akapiga shuti hapo hapo.
Kwetwa Banda.
Goli kawa rafiki yangu, ikawa goli tena 1-1, tukakosa nafasi. Da, ilituuma sana.
Ilikuwa yani ile ushindi mimi mnaenda draw wao ikawa favor.
Yaani draw kwao ikawa favor kwa sababu wao walikuwa na pointi ngapi? Walikuwa na pointi kama 3.
Yaani kabla mechi ile wao walikuwa wana pointi 4.
Kwa hiyo yeah.
Sawa eh? Na Senegal ilikuwa na pointi 5.
Wana pointi, yes.
Tanzania ilikuwa na pointi 3.
Pointi 3.
Ina maana kwa ushindi wake ule ilikuwa inafikisha pointi 6, inaongoza kundi.
Wao na pointi 5.
Anaenda kama kinara wa kundi, Senegal anaenda kama mshindi wa pili.
Ndio pili. Sawa sawa.
Sijui umeelewa.
Ndio.
Lakini kwa sababu wao walipata draw wakalevel point na Zambia, na sisi tukabaki na pointi zetu 4.
Yeah. Seti 4.
Ambazo hizo 4 ni kumfunga Ivory Coast na kudraw na wao.
Na kudraw. Unaona ile pale tungeshinda mechi hapo, ina maana sisi kama tungekuwa na pointi ngapi? Tungekuwa na pointi 6. Sisi tungekuwa tunaongoza kundi.
Lakini ile kundi umeliona, lakini mwanangu ujue kipindi hiki sio kama sasa hivi unajua.
Kundi lilikuwa kundi la kifo, si unaona nani kabisa ile kundi lilikuwa
Unakuwa uko na Zambia, Senegal na Ivory Coast hizi zama hizi,
kipindi hicho wote, yani ukiangalia hata Afrika Magharibi wote timu zao ziko vizuri.
alafu timu 8 tu kwenye kundi.
Kundi lilikuwa kundi la kifo hilo, lakini tulipambana nalo. Umeona tumetoa mechi ya kwanza tumelose, mechi ya pili tumeshinda, ya tatu tumetoa draw. Draw mwishoni kabisa. Tulikuwa tayari mechi ilikuwa yetu, lakini end of the day no football.
Ndo matokeo ya mpira. Sawa. Turudi kwenye, tumekwenda 2020 kwenye CHAN tena, mambo yakuwa mazuri, tukatolewa mapema hatua makundi. Kwa mara ya kwanza safari hii timu yetu inakwenda robo finali.
Yeah.
Bila shaka umeona mechi zote 4 za timu ya taifa.
Yeah, nimeangalia mechi.
Hebu tupe tathmini yako juu ya timu yetu na wachezaji wetu.
Yeah, nimeangalia mechi. Tathmini yangu iko hivi kwamba timu yetu nzuri, tuna kikosi kizuri, kikosi bora. Kwa ukiangalia makocha wote wawili wazoefu na makocha wa hamasa, kwa sababu makocha wote mimi nilishakuwa nao vipindi vyote vitatu. Nilikuwa na nani kocha Morocco na pamoja na Juma Mgunda, tulikuwa wote Coast Union. Kocha Julian nilikuwa naye Mwadui ya Simba, Mwadui nikakutana naye.
Kuanzia Simba, Mwadui.
Najua ufundishaji wao, najua hamasa zao, najua wanahitaji nini. Umeona bwana. Kikundi timu nzuri, ila tu mapungufu madogo naona kwenye safu ya striking. Striking tuna sasa hivi tunamtegemea sana Mzize. Kwa hiyo bado tuna uchache wa striking. Ina maana Mzize akishakamatwa, akishashikwa kidogo kupata magoli na kuwa tough.
Kumuona Star Ilika jana.
Naam?
Star Ilika jana ukumuona?
Stailika. Umeona anaenda vizuri lakini bado hujapata uzoefu.
Sasa uzoefu umri ule tena kwa Ilika. Ilika si umecheza naye hata Mwadui sijui wapi. Kuna sehemu umecheza naye.
Hapana, sija kucheza naye.
Ilika ujue sio mtoto mdogo tena. Ilika yani Mzize ni mtoto mdogo kwa Ilika.
Lakini sijabahatika mimi kucheza naye.
Na Ilika kuna kumpa muda tena pale baada ya pale.
Labda uzoefu, si unajua hajapata mechi nyingi za kimataifa. Unajua uzoefu unaotokana na kupata ya
Labda hivyo. Na hata zipata wapi sasa na Simba na Yanga ndo kama wamuone.
ndio hivyo.
Yule unachokitaka hicho labda angekuwa akacheze Azam, lakini mechi za kimataifa amecheza akiwa na Heroes, akiwa na klabu yake za Zenji, amecheza mashindano ya CAF unajua.
Yeah. Yeah. Unajua ukiangalia safu ya nani timu ya taifa, wachezaji wengi wazuri chipukizi ambao wanakuja upcoming. Ukimwangalia nani Pipino upcoming, ni mtoto wa Magomeni, ambao Magomeni mimi mwenyewe nilikulia pale pale upcoming. Namuona anakuja. Kwa hiyo wale sasa hivi wanatengenezwa ili waje kukava nafasi ya kina Mudathiru Yahaya, wakina nani. Kwa hiyo bado tuna clue nzuri ambao
Sawa. Striking force kwa maana ya striker hatuna, lakini magoli yanapatikana.
magoli yanapatikana, ile sio mbaya.
Sio mbaya. Tumekwenda robo finali kama vinara wa makundi.
Yes. Yeah.
Maana yake tutakutana na mshindi wa pili Wa kundi.
Maybe Kenya.
Na kwa mujibu wa jinsi ilivyo, ngoja nikusaidie kujua alafu nipe tathmini yako hapa.
Yeah.
Mjadala yetu badilishe picha. Kwa mujibu wa jinsi ilivyo, sisi Tanzania baada ya kwenda katika robo fainali tutakutana na mshindi wa pili wa Kenya.
Kenya. Kenya. Yeah.
Umeelewa? Ambao huko Kenya huko mshindi wa pili huko anaweza kawa Morocco au Congo au Kenya.
Au Kenya wenyewe.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yani of course tutegemee kumpokea Morocco ama kumpokea DRC au Kenya, kwa sababu Kenya na point 7 anaongoza kundi na kashafuzu tayari.
Ama Kenya wenyewe. Ndio. Yeah.
Morocco ana 6, DRC ana 5. No, sisi Kenya sisi haji kwetu. Sababu tayari ana 7.
Haji kwetu.
Kama Morocco anaweza akaja, kama Morocco of course anaweza akaja. Morocco ana mechi moja anacheza, akishinda anakuwa na 9, na kama Kenya hatashinda ina maana Morocco atapanda juu, Kenya atakuwa wa pili.
Yeah. Atakapanda juu atakuja chini. Kwa hiyo mechi ya Kenya au Kongo.
Kwa anaweza akaja Morocco, anaweza akaja Kenya, wakaja DRC, inategemea.
Mechi zote chafu.
Nafasi yetu ya kushinda dhidi ya hizi timu tatu unaiona katika robo finali?
Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa sababu timu zote tushaziona na tushaona jinsi gani wanavyocheza na mwalimu kashasoma.
Okay.
Kwa hiyo ameona weakness zake, nini ambacho tunatakiwa sisi tufanye. Spirit. Umeona hii robo finali tunachezea wapi labda? Tutachezea hapa
Robo finali, yani kwanza wewe mpinzani tu mjue. Robo finali sisi mechi yetu Tanzania tutachezea Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Tuna nafasi kubwa ya kushinda kutokana na hamasa na hapa nyumbani. Umeona bwana. Na spirit, kikubwa ni spirit ya wachezaji.
Na ambao vijana wanayo.
Ya, wanayo kutokana na hamasa ya Mama Samia sasa hivi ana push timu yetu ya taifa. Mashabiki crew ile pale tukiwa kitu kimoja, tukihamasika kushangilia timu from mwanzo wa mechi hadi mwisho wa mechi. Hata kama tujapata ni goli kipindi cha kwanza, cha pili, kwa hiyo ya ile push ya mashabiki iendelee vile vile, inahamasisha sana wachezaji.
Utatoa utoi. Utatoa utoi ile. Huyu rafiki yangu Amiri huyu. Unamkumbuka? Amiri alikuwa ni Mweritrea anaishi Kenya.
Ya kitambo sana.
Vigogo wa CECAFA.
Bwana, hao ndio CECAFA long time. Yaani wewe kila CECAFA kipindi kile tukienda lazima huyo yupo.
Super Tall. Hawa lazimaga wamtajie mwenza ule alikuwa wa Burundi sijui kila wanamtajaga mrefu hii shilingi hapo.
Ya, huyo alikuwa
Captain wa timu gani hapo? Tanzania bara.
hii Tanzania, si ndio mimi captain hapa?
Captain kwenye ile Ethiopia.
Hii ilikuwa Ethiopia, ya, Ethiopia.
Sawa sawa.
Ilikuwa under
Bwana tupe picha tuangalie, kuna picha pale mko na hii hapa.
hii hapa under 23.
Huyu Buno.
Huyo
Huyu nani wa polisi huyu?
Ya, polisi huyo alikuwa.
Dani Mrwanda, Bili Mafuta. Huyu beki wa Mtibwa huyu alivunjikaga mguu.
Ya. Huyu nani? Yule Erasto Nyoni, huyu nani? Swedi, huyu hapa Mweda, huyu hapa mimi.
Swedi Mweda Mwedera.
Bwana.
Juma Kaseja.
Dani Mrwanda, Dickson Diki alikuwa Mtibwa Sugar.
Dani Mrwanda umeona Dani Mpira. Dickson Nanye kwa Mtibwa beki aliumiaga mguu alikuwa bwake la beki.
Ya, aliumiaga mguu.
Maximo alikuwa anampenda sana huyo.
Tano alikuwa mtu mmoja.
Tubadilishe picha. Kuna picha nataka nione pale mko na mzee Kapuya mnapewa pewa tuzo na kuna picha mko na hapo ni Zalfani.
Goalkeeper Juma Kaseja. Ile ya nani? Hapa hii tunacheza na Zambia, Niza Alfani, Julius Mrope, nani Omar Matuta huyo huko kisura yake.
Mmetoka mbali kweli rafiki yangu. Wanchope mwite.
Ya. Bwana Serengeti ile ilikuwa Jumanne Ramadhani huyu hapa, ya huyu hapa nani Ali Mirungo, captain wetu, team captain.
Ile Jumanne Mlisho. Jumanne Ramadhani. Ali Mirungo captain. Huyu sijui aliendaga wapi Ali Mirungo.
Yupo anakaa Buguruni, yupo sasa hivi.
Yuko wapi? Bwana utanitumia namba yake.
Amekuwa kama kiongozi
Rafiki yake sana Chuji walikuwa.
sana.
Haya, hapo Ngorongoro Heroes hapo Zanzibar hapo.
Hapa ilikuwa Ngorongoro Heroes Zanzibar. Ya, huyu Amili Mafuta, Julius Mrope swaiba wangu.
Amiri kabla hajakuwa na rasta.
Au si bado wadogo.
Hii tulikwenda na marehemu Subira Mambo hii, unamkumbuka kama rest in peace mzee Mambo.
Ya, Subira Mwambo, Nakumbuka kiongozi.
Twende nyingine. Hii hapo Serengeti bwana, hii Zanzibar hii.
Hii nayo Ngorongoro Heroes. Ngorongoro Heroes.
Asmani Idi Asmani.
Under 20, Asmani Idi Chuji, Niza Alfani.
Hapa midfield anacheza, hapa sio beki.
Ya, hapo alikuwa anacheza.
Alivyokuja huku kwa ndo akamrudisha beki.
Ya, hapo alikuwa anacheza midfield.
Haya, na rafiki yake Amiri. Twende nyingine.
Mafuta.
Haya, hapo ni Simba Sports hapo.
Hii Simba Sports.
Ila aliyecheza mmemtengeneza Yanga hapo 4-3 hii mechi.
Ya, Dani Mrwanda, Musa Mgosi.
Hii mechi goli 4-3.
Ya, hapa tunamfunga Yanga kina Yani Emmanuel leo kule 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 kuna banka kule wanashangilia kule.
Ndio. Mkapa hiyo imeitika.
Ah bana, acha Simba la hiyo, Simba burudani.
Mjana ile wakati anajua alipokuwa. Twende nyingine.
Yaani unaenda si unakuja uwanjani unajua kabisa leo mimi naenda kupata burudani. Yaani hatuangushi washabiki.
Sio. Haya, Juma Jabu, Niko Nyagawa, Dani Mrwanda, Salum Kanoni, Mudi Banka, Juma Kaseja, Haruna Mawela, Cotton Juice,
Nani Salum Kanoni, Mohamed Banka, Juma Kaseja, ya Kevin Ondani, ya Echesa, Juma Nyoso, Emmanuel Okwi.
Juma Nyoso, Emmanuel Anodi.
Sasa hiyo anatoka mtu hiyo. Kikosi hiyo hapa anatoka.
Kuna watu wapo lakini benchi hapo. Hii Simba si ndo mko na Samata hii.
Ndio nasema hapo nikutane na timu hiyo timu mwanangu hapo matokeo yanakuwaje?
Bwana mlipigwa na Yanga goli 1-0 la Beni Mwalala, unalikumbuka?
Wapi? Ya, nakumbuka walitufunga goli moja ya.
Sasa ya
Ya goli moja nakumbuka lile.
mlipigwa goli 1-0.
Goli moja tu.
Kwa kuna wakati mlikuwa mnapigwa. Na kuna timu zilikuwa zinawapiga za hapa hapa.
Yaani kwa nadra sana, nadra sana.
Kwa nadra. Kuna siku mnakuwa mmeshinda kama mjaingia uwanjani.
Yaani
Si ndio? Yaani kwa siku mnaamka mmeshinda kama mjaingia uwanjani, game inakuwa hivyo.
ya. Ya.
Ila hii Simba ilikuwa na watu wana spirit kweli kweli.
Bwana hiyo iko na watu.
Tu kama Dani mshindani, yani wote uangalia Juma Nyoso pale, wewe mtu hajaanza tu anavyopumua pale urafiki.
Dani Mrwanda strike, yani ukiangalia striker wote, mastrika wote wana njaa. Kuna Emmanuel Okwi, kuna Musa Hassan Mgosi, kuna Dani Mrwanda. Yaani ukiangalia crew ya mbele yote unaona
Sasa wewe beki Ondani, beki Nyoso, kulia Juma Jabu, kushoto anakia Salum Kanoni.
Beki Nyoso, Salum Kanoni
Twende nyingine tusogeze basi mjana na muda unaiona kwenda.
hiyo nayo.
Hiyo Simba hiyo tena hiyo.
Hapa yuko nani marehemu
Mafisango Hii mechi na Uhuru Selemani, Choro,
Mafisango striker, Uhuru Selemani, Ulimboka Makwingwe, Oduman.
Ulimboka. Hapa alirudi Simba mara ya pili.
Hapo alikuwa iko fire. Odu yani
Hakukaa lakini hakucheza hivyo alivyorudi.
Ya kucheza kivile sana lakini ya
Na aliondoka kimya kimya. Jerry Santo, huyu yule Obadia Mungusa.
Jerry Santo na huyu hapa Obadia Mungusi. Ya mtoto wa nani wa wapi wa Mwanza huyo. Alikuwa na crew nzuri sana Simba Sports.
Sawa sawa. Bwana hii naikumbuka bwana hii. Wewe acha tu. Lidondo Chombo.
Ya Ramazani Chombo Lidondo Chombo fundi. Musa Hassan Mgosi striker iko na Dani hapa che. Yani Simba hii, Simba burudani.
Sasa rudi kule mwanzoni kuna picha ya moja wako na naibu. Twende nitakwambia.
Ni Brazil ya Serengeti ile, tuko Serengeti.
Twende nyingine twende nyingine hiyo popa tumeshaiongelea. Twende nyingine.
Twende nyingine. Hii hapo ya.
Hapo sasa namuona mzee Rage, mzee Mudhiri Mohamed Mudhiri alikuwa naibu waziri wa michezo, alafu mwenyewe waziri bosi wake mzee Kapuya, kocha Kibadeni bado sio mzee sana.
Ya. Ndio. Juma ya.
Jamani muangalie Tenga bwana, Tenga wakati huo kitambi ana Red Gachila Tenga.
Hapo yuko Adilachenga. Au kiongozi wetu yule kule wa juu Magoli hapo Serengeti Bulawayo.
Yule Busini Magoli. Hii tulikwenda wote yeye Bulawayo. Uona Tunga. Kamili.
Wala muda mrefu sana.
Way back life hii bwana.
Daktari yule pale yupo Aden Rage, Sylvester Marsh ya kupongeza tukosha tumefanikiwa yani da end of the day
Aden Rage. Hapa ilikuwa kwenye hafla ya kupongezwa Lakini baadaye ndo mkapokonywa tonge mdomoni. Muhsin Barabu kule magoli.
Kwa kweli kwa ukichukua kile kikosi cha Serengeti kipindi kile alafu ndio ukihamishia ile itakiwa ihamishiwe iandaliwe timu ya taifa. Umeona crew ile pale. Unaona hadi yani ukiangalia ile crew wengi sana ndio walikuwa wana week. Wengi sana ambao wamewika wametoka kwenye timu tofauti tofauti.
Yaani hii picha nimeipenda sana. Nikimwangalia mzee Mudhiri pale, mzee Kapuya. Kapuya kwa kiongozi fulani mtu mzima alikuwa, yani unajua wazee wa mjini wale, Ismail yake tu unapata picha.
Yeah.
Red Gatenga hapo hajazeeka sana hapo, alikuwa ana 50 50 plus.
Tenga bado iko. Da, tamu. Sio unaona hata kocha nani Kibadeni.
Kibadeni.
Bado kabisa tu kijana.
Kibadeni bado mbichi hapo. Hapo simpitishie utaumia. Sawa sawa. Tupo nyingine. Bwana aka paka nani aka?
Huyu Hassan Bwaza.
Hassan Bwaza alichezaga Bolo United. Alikuwa na mbio fundi sana.
Alicheza alikuwa na mbio, yani alikuwa fundi midfield fulani, alikuwa anacheza midfield, alikuwa anacheza fullback.
Hapo PM bwana unapeana mkono na waziri mkuu wa nchi.
Yeah, waziri mkuu wa nchi.
Hizi moment bwana, hizi bwana si jambo rahisi bwana. Hawa watu ni viongozi wakuu wa nchi bwana.
It's not easy sana.
Umeelewa? Baadhi ya nchi kukutana na waziri mkuu kama hivyo, ulikuwa unajisikiaje kupeana mikono na viongozi kama hawa?
Kuna farijika sana, yani kuna farijika sana ukiangalia, dai bwana, ukikutana na waziri mkuu kama hivi utakutana naye wapi?
Si ndio?
Wewe sio wewe una uongozi wowote wa nchi, yani unakutana naye sehemu kama hizo wa mpira. Wewe ukutana na viongozi kama hivyo kweli unafarijika sana. Baada ya mechi mnaweza mkakutana kule nje kidogo na vipi bwana hivi na hivi kidogo, inakuwa inakufariji sana. Wachezaji wanakuja na nini pale kwenye benchi half time sometimes wanatuhamasisha, umeona bwana.
Sawa sawa.
Ya, ilikuwa faraja kubwa sana kwetu.
Sawa sawa. Twende nyingine inayofuata jana hili tuangalie tuondoke hapo. Serengeti Boy, Serengeti wadhamini Taifa Stars.
Ya.
Tusogee nyingine.
Nafikiri tulizozihitaji tumezimaliza. Hii ndio hatukuizungumzia hii hapa.
Yeah. Hii Zambia hii.
Hii ni Serengeti Boys, marehemu Sylvester Mashi, rest in peace bwana, umetumikia mpira sana sana sana, amegroom vipaji vingi kuanzia Mara.
Mashi, yeah. Yeah. Hasani Bwaza
Nikija kukaa kutaja orodha ya wachezaji ambao Mashi amewaibua kama yeye, kuanzia yuko Msoma, kina Alando wote hao wamepita kwake.
wengi sana.
Sawa, goalkeeper yule alikuwa anaitwa yule Amadi Haidari, ndio alikuwa goalkeeper gani Serengeti Boys.
Sana. Amadi Haidari. Yeah. Yeah, namba 2 hapa alikuwa anacheza Hassan Bwaza. Huyu Patrick Mangunguru Mnyasa, midfield, yani striker fundi.
Mangunguli. Mangunguli. Huyo mtu bwana Patrick bwana. Huyu tangu yuko mdogo.
Yupo kuna timu yake moja hapa ya nani hapa na veterani naye.
Hajanenepa.
Sasa hivi kidogo ana kifliza kidogo.
Kitambi linavyokuaga, sawa. Sawa, vizuri.
Yeah.
Sasa Jabu, tumeangalia kumbukumbu za kuvutia sana kwako na imewakumbusha watu mbali wa kiasi fulani.
Yes. Chance.
Hebu niambie kwa ujumla unavyoyaona haya mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika kwenye nchi tatu ukilinganisha na yale ambayo mlishiriki nyinyi. Unaona tofauti ipi?
Tofauti kwa sasa hivi tumepata chance ya kujitangaza kwanza nani taifa. Pia imetupa nafasi pia kutangaza nani soko la wachezaji wetu. Hii ndio opportunity ambayo wamepata wachezaji wetu wa Tanzania. Kwa hiyo waitumie nafasi hii, sababu nchi nyingi wanapata opportunity kama hizi. Ya sasa nao imekuja kwenye mikono yetu. Kweli ni nafasi nzuri ya kujivunia, ya kujifunza vitu vingi sana. Kwa sababu wanakuja watu tofauti, nchi tofauti tofauti kutoka nje, jinsi tunavyowahendo, jinsi ambavyo tunaangalia tabia nzuri kutoka nchi za nje tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muda wa kukopi kutoka kwa mataifa tofauti tofauti, na sisi ni muda ambao wa kujitangaza zaidi, kupata chances ya kucheza nje, kwa sababu tunaandaa na tunatakiwa tu focus wachezaji, tu focus, tutumie nafasi hii. Tusiishie hapa robo, tu fight, twende hadi finali. Tuna nafasi hiyo, inawezekana.
Inawezekana.
Timu yetu iko vizuri.
Inawezekana.
Tukipa mapambano, tu mapambano, tukiweka focus, kuwa commitment. Kikubwa commitment from the beginning, mpira unapoanza hadi mwisho, yani tunatakiwa tu focus, tusi lose concentration.
Sawa sawa.
Tukifanya hivyo kwa kweli na imani tutafanikiwa. Tuna timu nzuri, tuna makocha wazuri. Mama wetu, mama wa nchi ana support timu yetu. Sasa tufeli wapi?
Anakusalimia Asmanidi Chuji, anasema anamuona beki wangu wa mpira long time. Sawa.
Ya, ndugu yangu.
Bin Zuberi, habari za asubuhi. Kama Taifa Stars watafanya mzaha kama wajana, safari itaishia hapo. Mwalimu mstaafu Sulimba. Sasa jamani, tunahitaji kuwish good kwa ajili ya timu yetu.
Ya.
Why we are always negative? Tuache hizi negativity bwana.
Ya.
Kwenye football bwana, mimi nikwambie hata Brazil hausi mashindano, hata Spain, hata Italy, hata Ufaransa. Kwenye group kushinda mechi zote huwa ni miujiza. Huwa haiwezekani, yani huwa haiwezekani kushinda mechi zote za kundi.
Inawezekana. Ya.
Yaani sisi ni rekodi nzuri kwamba tumeondoka, tumepata, hatujapoteza mechi hata moja.
Hatujapoteza mechi na tumeingia robo finali.
We are always negative wa Tanzania.
Ya.
Tunataka nini? Tulikuwa tunaandaaga tu challenge hapa, tunashindwa kuchukua. Tunacheza na Uganda na Burundi na Rwanda. Leo tunacheza na Afrika nzima na robo final, Tanzania tuna appreciation bwana.
Lazima tu appreciation maana. Tumefika robo.
Salamu alaikum Juma Jabu, japo alikuwa kwa mnyama lakini nilikuwa namkubali sana, mwambie acheze hata Bonanza, anazidi kunenepa. Huyu mimi mshikaji wangu ana majungu sana, ita mimi Mkamba, yuko migodini huko Kahama, Geita Gold.
Mimi nacheza bado nacheza.
Sasa yeye mwenyewe timu yao Geita Gold imeshuka, kupandisha wameshindwa. Alafu anaanza vitambi vya watu, wakati yeye mwenyewe ana kitambi vile vile. Watu wanasema Mgulani anakufahamu, kasema Mgulani huyu. Akasema Keko Magulumbasi, mtoto wa Keko Magulumbasi.
Sawa sawa. Keko. Okay.
Keko.
Mimi bado nacheza, niko Simba Veterani, bado tuna timu zetu pia za nje tunacheza.
Achana naye Amimu ana majungu. Unajua watoto wa Keko hawa.
Sawa sawa.
Huyu ameandika sema kaka Mahmudu huyo dogo alikuwa vizuri sana lakini Julius Muheza Tanga. Haya bwana. Julius, unavyoandika wakati mwingine nilifikiri unatukana. Yaani imebidi mpaka nisome mpaka mwisho ndo nikuelewe. Julius sawa. Nasoro Amduni, refa mstaafu anasema msalimie beki wa mpira. Lakini pia haya. Nitarudi na nitasoma meseji zenu zote. Kwa wakati huu naomba nikuage kitasa sawa. Huyo JJ yupo Goba Verena anatisha huyo, mimi Adamu wa Goba. Yupo Goba Verena, unakaa Goba Verena na kwa unakaa na Adamu.
Yeah. Yeah, mego yego njia panda kizu.
Hebu kozi ya kocha umesoma?
Yeah, ndio nimeanza sasa hivi kina Jumatatu tunaendelea na kozi ya natafuta nani class D. Nishaanza kozi ya awali, nishamaliza, nishapata cheti. Kwa hiyo Jumatatu tunaendelea na kozi ya D, nani class D, diploma D.
Sasa.
Sawa sawa.
Ya, tunataka tubadilishe.
Basi mimi ni kushukuru sana Juma Jabu kwa ujio wako asubuhi hii ya leo.
Nashukuru sana.
Na wakati huu naagana na Juma Jabu na kuachia hapa mahojiano ambao wenzetu walioko Cairo, Misri wamefanya na winga mpya wa klabu ya Simba Mohamed Omar Bajaber aliyesajiliwa kutoka timu ya Polisi ya huko Kenya. Kazi nzuri ya Constantine Maro na Patrick Raymond Nyembela katika kambi ya Simba ambayo ilianzia Ismailia na sasa imehamia jijini Cairo. Tutazame mahojiano haya. Bajaber anasemaje? Anawaletea nini wana Msimbazi msimu huu?
Kenya. Nikiwa mdogo nilikuwa nacheza academy ingine inaitwa Ligi Ndogo for 2 years. Baada hiyo nikarudi tu shule, nacheza game za shule. Alafu nikapata coach mwingine hapo shule alianza academy yake inaitwa Starfield. Starfield nilicheza hapo from 16 years to 18 years na nikapata trial FC Midtjylland, Denmark. After hiyo haikuenda poa hivyo, nikarudi. Vile nilirudi nilikaa 2 months, alafu nikapata trial na City Stars, team ya Premier League hapo Kenya. Nikatrain nao one month, coach Muyoti alinipenda akanisajili. Haikuanza vizuri sana, nilipata injuries mingi na sikuwa naanza, but alhamdulillah nili stick through it na ikakuwa tu poa. Nilianza kuanza games na bila injury, nafunga mabao. Alafu baada hiyo nikasajili na Police February. Coach Etienne mwenyewe yeye alisukuma sana ndo Police wanisajili, na alikuwa ananipigia simu, chairman alipigia simu, so walinitaka sana na hata mi nikaona tunaweza shinda ligi, so wacha niende huko nijisukume tushinde ligi, yeah. Kama ni Kenya si lazima ikuwe Gor ama AFC ndo ushine, so nikaenda tu Police, naona tunaweza shinda ligi na itanisaidia sana kwa CV yangu pia. Wazazi wangu walikuwa wananisupport sana na naweza sema at first hawakutaka nicheze ball sana, waliniambia nirudi shule. Hiyo baada ya ligi ndogo nilirudi shule, but nilipenda computers sana, but kitu nilitaka maisha ni kuwa mchezaji. So tangu nikiwa mdogo brothers wangu waliwa convince wani support, na baada hiyo wakani support sana financially na hadi emotionally, kila kitu wani support, na alhamdulillah nikarudisha kitu. Naweza sema role model kwa ball ni Eden Hazard, ule wa Chelsea. As much as hakuwa disciplined hivyo, but nilipenda vile alikuwa anacheza akiwa Chelsea, yeah. World Cup qualifier versus Gambia. Niliingia kama sub, so nikapata karibu niingie, walikuwa washafunga ya pili. Nikasema wacha tu nicheze sasa vile nataka, pressure ilinitoka yani. Nikaingia nikapata pass ingine kutoka Marcelo, fullback. Alinipea, nikaangalia hivi nyuma, nikaona kuna space nyuma yangu. Nikaturn nikaingia hiyo space, alafu defender moja alikuwa mbele yangu. Nikamtumia kama naitwaje block, saa kipa hajaona ball. So nimemtumia, nime swerve around him yani. Yeah. Alafu ikaingia. Watu wengi walini congratulate, watu wengi walitaka picha nini. Ikakuwa life changing hiyo bao naweza sema, yeah. So na sasa hii niko hapa Simba. Coach Fadlu alikuwa very instrumental, alinisaidia sana kuniconvince kuja hapa Simba. Na pia brothers wangu walikuwa wanajua Simba, wanajua Simba ni timu kubwa. Baada ya kupata hiyo offer, nilifanya research yangu na nikaona wenyewe Simba ni timu kubwa ya Afrika, na nikasema wenyewe I don't need much convincing sasa. Yeah, nika accept. Also details, coaches na technical bench na quality pia ya wachezaji iko juu sana, standards ziko juu sana, na yeah, naweza sema hiyo ni tofauti. Sifuatilii ball ya Afrika sana, But babangu alikuwa anajua mchezaji mmoja anakuja Simba, anaitwa huyu Kante, Alassane Kante. Sasa babangu alikuwa ananiambia, "Ah, kumbe Simba wamesajili mchezaji huyu, mchezaji mpoa huyu. Huyu ndo namjua sana. Number 6, so anajua vile kupass ball, kushield ball yake na body shape, kila kitu, na pia kuvuruga.
Kugonga gonga sana.
Anaijua, so naweza sema ni mchezaji mpoa sana. Napenda kucheza left winger na lakini pia naweza cheza number 10 ama striker, so yani, lakini mi napenda left wing. Naweza sema hizo 1v1s na pia ku cut in na kushoot na naipenda. Azam wamesaidia sana kupata hiyo exposure ya wachezaji, na pia I think before Azam wakuje tulikuwa hatuna video za game nini, but vile Azam walikuja tulipata video za game, unaweza pata highlights zako kama unataka kuzitumia kuzisend kwa watu, kujiuza yani lazima ukuwe na highlights zako, na feel Azam wamesaidia wachezaji vizuri sana. Simba na Yanga naweza sema ni game kubwa. Kila season ni game kubwa, kila mtu ana anticipate itakuwa lini, na kama mchezaji una dream kucheza kwa hizo games, so na kufunga kwa hizo games, so naweza sema it's pretty much the same na Mashemeji derby pretty much. As much as sijacheza kwa hiyo derby, naweza sema ni the same na magnitude, yani watu wengi wanakuja kuona hizo games na ni poa sana. I feel like kama mchezaji inaku elevate. Fans wa Simba naweza ambia wakuje kwa wengi Simba Day because obviously ni tradition yetu, na I feel like ni chance poa kuona wachezaji wampya, so wapya, na I think tuta give a good impression, first impression. Kuje muone timu yenu na hopefully.